Nilikuwa nataka nilipenda kusema ni kusema kitu cha kwanza nilisema kwamba huduma ambayo unaenda kuifanya lazima ujue kama kuna mwenye huduma,
Ndio. Ndio.
sio ya kwako. Hiyo moja.
Mhm.
So watu leo wanafanya kitu wanasema kwamba ni vyao, na ukisema ni cha kwako, maana yake hauna sehemu ya kutoa ripoti, yaani hauna.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hii ambayo unaifanya kazi ya Mungu na of course ni moja ya
Ndio.
ambaye ni Mungu au Yesu Kristo ambaye ndio mwenye kanisa.
Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia kwamba kwa swali uliuliza nifanye nini ili kwamba labda niweze kufanya vizuri, niende katika mkondo ambao uko sahihi.
Fanya nini? Ndio. Vizuri.
Kila mmoja kwa sehemu yake anajua kile anachokifanya ni sahihi, lakini sisi tuna kipima joto.
Mm. Mm.
Kuna kitu kinaitwa kipima joto.
Majoto ndio.
Kipima joto ambacho ni cha mtumishi wa Mungu ambaye anaanzisha huduma kama vile kanisa.
Mm.
Kipima joto chetu ni maandiko, neno la Mungu.
Maandiko.
Neno la Mungu ndio kipima joto chetu, alafu pia mwelekeo wetu na mtazamo wetu, hivi ndio vipima joto vyetu.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa katika hili nipenda nikwambie hivi, ili kwamba uweze kufanya vizuri ni lazima urudi katika misingi ya kanisa kabisa.
Mm.
Misingi ya kanisa, mwanzo kanisa limejengwaje, watu wameanza namna gani, kuliko kutafuta vingine vingine kujenga katika misingi ambayo watu wengine leo wanasema ni sawa.
Ndio. Ndio. Mm.
Kila mtu anajua jinsi anavyoanzisha kanisa, kila mtu anajua jinsi anavyosimamisha huduma, lakini huduma inasimamishwa katika misingi ambayo ni ya maandiko
Ndio. Mm. Maandiko.
na Biblia, kutokana na neno la Mungu, sababu watu kuna utofauti wa andiko na neno la Mungu, unaona.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo
Nataka nijue utofauti wake. Ndio.
utofauti ni kwamba andiko ni maneno yaliyosemwa alafu sasa yakaandikwa,
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
lakini ni maneno yaliyosemwa yakafanya nini?
Yaliyosemwa
Yakaandikwa.
yakaandikwa.
Lakini neno ni lile ambayo inatoka kinywani,
Ndio.
inapotamkwa ndio inaitwa neno.
Mm. Mm.
Inaweza kuwa iandikwa, na kama haijaandikwa bado inaitwa nini? Neno.
Neno.
Ogopa hicho kitu. Katika haya maneno haya mambo mawili haya ndio kuna utofauti.
Mm.
Unaona, neno ni uvuvio.
Ni uvuvio.
Neno mara nyingi kwa mtu ambaye anayetumia neno ni uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Ndio maana wale walioandika walivuviwa na Roho Mtakatifu maneno ya Mungu wakayaandika, kisha kaitwa maandiko.
Mhm. Ndio. Mhm. Ikaitwa maandiko.
Maandiko.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Sasa neno la Mungu ni hai, ndio ile imeandikwa katika Waebrania 4:12, ni hai.
Mm. 4 12. 12. Ndio.
Unaona neno, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo sasa maneno ya Mungu ndio inajenga.
Mm.
Neno la Mungu ndio linaumba.
Mm.
Neno la Mungu ndio linabadilisha.
Mhm.
Unaona?
Na sio andiko.
Andiko, Biblia inasema neno la andiko la ua, lakini neno la uisha.
Mm. Mm.
Unaona? Andiko la ua, lakini neno la uisha.
Mm.
Kuuisha maana kuweka uhai.
Mhm.
Unaona? Mtu anaweza akasoma maandiko vibaya akaanguka. Unaona?
Sasa je, hao watu wanaoamini, unaona mtu analala na Biblia anaweka kichwani ama akiwa hata anaota ndoto mbaya anachukua Biblia ambayo ina neno la Mungu, anaona analikumbatia kitu kama hicho, kwa imani ya kwamba kwa kulikumbatia kuna nguvu ambazo zitaingia ndani mwake ama litamsaidia. Hao watu sijui wako sahihi ama wako sahihi.
Kukamata
Wengine wanafanya, achukua Biblia anamuonesha, anakemea anapoona paka anapita kwenye mabati, anachukua Biblia anakuwa anafanya hivyo, anamshonta na Biblia huko juu.
hiyo ni vitu ambavyo havina tija.
Mm.
Unaona? Kwa sababu kuonyesha tu Biblia haijatosha.
Mm. Mm.
Kwa sababu kitu kinachotakiwa Ni kweli mimi sikatai maneno
Mm. Mm.
yaliyomo ndani ya kile kitabu ni maneno ya Mungu, sawa?
Ndiyo. Mm. Maneno ya Mungu. Mm.
Ni maneno ya Mungu. Sasa yale maneno ambayo yameandikwa mle maneno ya Mungu lazima uyatumie kulingana na jinsi yanavyosema.
Mm-hmm.
Unaona, kwa sababu ni maneno ambayo yalifanya kazi, sasa yakaandikwa ili usaidie kesho na wewe ufanye nini, usaidie.
Ndiyo. Mm.
Ni vizuri uyatumie sawa sawa na vile vilivyoandikwa. Ukisoma katika Yoshua sura ile ya kwanza
Ndiyo. Yoshua sura ya kwanza
kuanzia mstari ule wa 5 ukishuka hapo chini.
mstari wa 5. Biblia inasema hapakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako, ndiyo, siku zote za maisha
Hapata kuwa hana papo.